Sasa huyu anakuja anatuambia mambo ya ngada. Sasa huyu anakuja anatuambia mambo ya ngada. Huyu anakuja anatuambia sasa tumuelewe nani?
Nakasirika ujue na mind kinoma, na mind mtu akimzungumzia vibaya Harmonize mzee.
Hebu ngoja watu wakuone vizuri. Naona kama umejificha kidogo.
Niko hapa mzee.
Vitu vinne vitakufanya uwe maskini katika maisha yako yote. Kitu kimojawapo ni kuwachukia waliofanikiwa. Na ni kweli ipo.
Haya maisha tunapita tu, leo tupo, kesho hatupo, likumbuka hilo. Haya maisha tunapita tu, leo tupo, kesho hatupo, likumbuka hilo. Sinaga mambo ya
Eyo Diamond, fanya ngoma na mimi, nichane weke chorus liwe bonge la pini, nyota yako kali nisafirishe na mimi, twende ukanibwage nitakapofika mjini. E bwana, naitwa Young Tuso hapa aka Mfalme wa Temeke aka Baba Chucho. E bwana, unaangalia PTVTanzania au vipi bwana? Ushanielewa naongelea nini? Don't go nowhere, you already know, huh?
Ila baada ya kutoa albamu yake kaona haijaenda, ndo akaamua kuanzisha hizo chokochoko ili tuanze kufuatilia na kujua nini anachokisema yeye. Maana ukishaingia kwenye peji yake ndo utaanza kufuatilia na albamu yake. Si unanielewa? Sasa sitafute sababu ya watu kuisikiza albamu yake. Sio kwamba mbaya. Mimi kuna baadhi tu ya nyimbo ambazo ninazozipenda, ila nyimbo nyingine kusema kweli Konde Boy nayemjua mimi kazingua.
Konde Boy.
Kazingua. Hizo bifu wenyewe wanajua zimeanzia wapi. Wao wenyewe baina ya watu wawili ndo wanaulijua. Mmoja angeweka wazi au wote waje watuambie, bwana mimi kweli nimlipisha milioni 600 kwa sababu hizi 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 hizi. Alienda nje ya mifumo au ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Na yule naye vivyo atakiwa aseme mimi nimelipa milioni 600 lakini haikuwa hiyo sababu, sababu ilikuwa hii hii hii. Sasa huyu anakuja anatuambia mambo ya ngada, huyu anakuja anatuambia sasa tumuelewe nani? Watuambie nini bifu? Huyu anamwambia Chui, si usiingilie mambo ya bifu sio kuhusu. Bifu nini? Sasa ndio tunataka tujue bifu nini. Sio tunaambia bifu lisilomuhusu. Bifu nini? Mpaka umelipishwa milioni 600 umefanya nini?
Kuna siri gani hapo?
Ndio tunataka tujue sisi sasa. Sio mnatuambia sisi juu juu, tunakuwa tuwaelewi, mnatuchanganya.
Uko tayari Harmonize amwage siri zote? Uko tayari Harmonize amwage siri zote?
Yaani hilo ndio litakuwa jambo jema.
Harmonize amwage siri zote za Mondi, mambo yaishe.
Atuambie kila kitu.
Achane box lote.
Box lote lichanike kabisa.
Konde Boy achane box.
Achane box ya.
Ili mambo yaishe.
Ili tujue nini sababu. Ili tujue nini sababu iliyosababisha wale jamaa mpaka kulumbana vile. Au unasemaje mzee G?
Kabisa.
Bwana mzee, unatamani kuona Konde Boy achane box kabisa?
Yeah. Yaani Konde Boy nataka achane box kabisa, niwe wazi kwamba hata sisi wenyewe mashabiki tunaangalia tunasikiza music na kuangalia ya kwamba tujue kwamba hawa kumbe tatizo lao lipo sehemu fulani, kwa sababu mtu mwingine yani kwamba anaumia, umeona anaumia, lakini kwamba huyu shida nini, mbona kwa kila siku maneno yaishi, maneno yaishi, kumbe kuna kitu. Sasa Konde akilichana kabisa, kaeka wazi, akichana box. Yani hapo bana tatizo bana hivi bana huyu bana huyu kanisaidia, lakini bana matatizo yake yako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa? Yule naye akisikia, maana ni rahisi yote kuelewana. Kama elewana ataelewana, kama itakuwa tofauti itakuwa tofauti. Ya, lakini kwamba kiwe wazi kabisa ni kwamba bana tatizo kiini kabisa kipo hapa.
Watuambie siri ni nini?
Siri ni nini ambacho kila siku bwana mimi najua siri zake sijui nini, lakini hatujua bado mpaka sasa hatujajua, hapo kuna question mark yote mashabiki.
Sasa huyu anakuja anatuambia mambo ya ngada, huyu anakuja anatuambia sasa tumuelewe nani? Watuambie nini bifu? Huyu anamwambia Chui, si usiingilie mambo ya bifu sio kuhusu. Bifu nini? Sasa ndio tunataka tujue bifu nini. Sio tunaambia bifu lisilomuhusu. Bifu nini? Mpaka umelipishwa milioni 600 umefanya nini?
Kuna siri gani hapo?
Ndio tunataka tujue sisi sasa. Sio mnatuambia sisi juu juu, tunakuwa tuwaelewi, mnatuchanganya.
Tembo kama Tembo inasemekana anajua vitu vingi sana vya Diamond Platnumz, ndio maana anavimba kwamba oya mwisho wa siku itatoboa ujue.
Inawezekana kweli kabisa, kwa sababu yule alimwamini na alikuwa mtu wake wa karibu sana. Alimwamini kwa sababu ndo msanii wake wa kwanza kumtoa.
Na akampa siri zote.
Kwa hiyo aliwekeza vitu vingi sana kwa Harmonize. Kwa sababu hata ukisikiza interview ya Diamond ile alifanya Swiss Africa vile ile, alikuwa anahojiwa na kama sikosei huyu Liliomi, aliongea vitu vingi sana.
Aligusia mpaka Basata.
Kipindi kile alikuwa Times FM Liliomi.
Liliomi alizungumzia kwamba Basata sisi wanatubana lakini hawajui sisi tunapitia vitu gani. Yaani wanakuja kutujua sisi tushakuwa wakubwa. Mfano, akatolea mfano kwa Harmonize. Anakwambia Harmonize nyimbo yake ya kwanza akataja pesa alotumia ile ya video kumpeleka Sauzi nini?
Aiyola ile.
Ehe, Aiyola ile. Akaja akaizungumzia na video ya pili. Anakwambia video ya tatu ya matatizo ndio ilikula pesa kidogo. Katika leti ya video zote tatu imeenda milioni 100 na kitu. Si unanielewa? Sasa vitu kama hivyo ndio vinaosababisha mtu mpaka aumie. Mtu ashekeza milioni 100 na kitu, alafu baadaye anakuja, wewe sasa ndo ategemea kupata pesa kupitia yeye, anakuja anakuacha njiani. Sasa unategemea nini hapo kitakachotokea? Kama sio bifu sasa. Nia yake sasa labda inawezekana amshushe ili asijulikane. Ndio maana akamdai milioni 600 ile. Anajua kabisa huyu nikimdai milioni 600 na kwenye mziki tayari ashapotea. Kwa hiyo sasa yeye anajipoza kutokana na vile alivyovigaramia nyuma. Lakini pia ukiangalia kwa alipofikia Harmonize, hata milioni 600 ilikuwa hela ya kawaida. Kwa sababu tayari alikuwa ashakuwa na jina yule jamaa. Milioni 600 ilikuwa hela ya kawaida sana kwake. Na ndio maana aliweza kuilipa.
Hebu kwanza ngoja. Harmonize unampa namba ngapi? Harmonize namba ngapi kabisa kwenye game? Maana anavimba kijana.
Yaani katika wasanii wote wa Tanzania au katika wawili?
Wasanii kibongo bongo hapa, wasanii wote kibongo bongo. Harmonize namba ngapi?
Harmonize naweza nikamweka namba 3, namba 4.
Konde Boy namba 4.
Yule namba 3 anaweza akachukua kitu kama hicho.
Harmonize.
Harmonize.
Maana anavimba kwamba muziki unaweza. Kwa sababu ukiangalia
Kiukweli haki ya kuvimba anayo kwa sababu kutokana na anachokifanya sisi tunaona. Yeah. Yaani kiufupi kwamba game yetu ya kibongo kidogo sasa hivi imepata mshtuko, yani imeshtuliwa. Haitakiwi kwa eti yani msanii mmoja tu miaka 10 si miaka mingapi anakuwa msanii mmoja tu huyo huyo, tofauti na wenzetu Nigeria. Nigeria anaweza kuwa msanii mmoja anaweza kakata mwaka mmoja wa pili akatokea mtu mwingine. Ndio tunavyoona vile sijui kina P walitamba, mwisho wa siku na Davido, sijui kina Wizkid, Wanyamwezi kibao yani, au masista ndio usiseme yani. Si unajua? Lakini kibongo bongo yani ndio msanii wetu ndio ule Mondi, sijui kina Kiba kina nani, sasa inatakiwi kwa hivyo. Kwa hiyo unajua kwa mfano kama legend kama lishakuwa kubwa, akitokea mtu mwingine kama kumletea changamoto, lazima mambo atakuwa tofauti tofauti, ndio kila siku makelele anakuwa yaishi yani. Yeah. Sasa bongo sisi kunja ni wengi sana, tunakunjiana sana yani. Sana, tunakunjiana mno.
Tunakunjiana sana.
No. Hasa kwa mfano kama mtu ashakuwa legend, akitokea mtu mwingine anaona dogo vipi atakunipindua nini, kumbe sio hivyo. Yeah. Inabidi kwamba watu kama wale watu hata 10 hata 30, watu kama wale wazito wazito katika music. Yeah. Haitaki tumtegemee mmoja ukam. Yeah.
Mzee, ili swala la kukunjiana, wasanii kukunjiana kunjiana hii inakuwaje?
Hiyo inategemea tu na nafsi ya mtu. Kwa sababu sio kwenye mziki. Mtu kama nafsi yako ya kukunja, hata kwenye biashara hayo mambo yapo. Kwenye maendeleo hayo mambo yapo. Hata uswahilini tu swala makunjiana, swala kunjiana lipo. Sio kwenye mziki, kila sehemu. Sasa huyu anakuja anatuambia mambo ya ngada. Sasa huyu anakuja anatuambia mambo ya ngada. Huyu anakuja anatuambia, sasa tumuelewe nani?
Nakasirika, unajua na mind kinoma, na mind mtu akimzungumzia vibaya Harmonize mzee.
Hebu ngoja watu wakuone vizuri, naona kama umejificha kidogo.
Niko hapa mzee.
Vitu vinne vitakufanya uwe maskini katika maisha yako yote. Kitu kimojawapo ni kuwachukia waliofanikiwa. Na ni kweli ipo.
Haya maisha tunapita tu, leo tupo kesho hatupo, likumbuke hilo. Haya maisha tunapita tu, leo tupo kesho hatupo, likumbuke hilo. Sinaga mambo ya
Eyo Diamond, fanya ngoma na mimi nichane weke chorus liwe bonge la pini, nyota yako kali nisafirishe na mimi twende ukanibwage nitakapofika mjini. E bwana, naitwa Young Tuso hapa aka Mfalme wa Temeke aka Baba Chucho. E bwana, unaangalia PTVTanzania au vipi bwana? Ushanielewa naongelea nini? Don't go nowhere, you already know, huh?